Nimesimama hapa kidogo ili kutoa mwanya wa kujenga hii hoja kwamba wangeisoma hao waliokosoa hiyo taarifa wakaifahamu, kwa sababu wote hapa mpaka sasa hatujaifahamu. Imetolewa taarifa kwa muktasari kwa Mheshimiwa Rais kutoka kwenye kikosi kazi, ili sasa Watanzania wapate kuimung'unya, ione inachenga, ina mchanga. Kama ina mchanga unatema, kama unachenga unaigawa chenga, unatupa pembeni, kitu kizuri unaweka mdomoni. Sasa hata kuisoma hiyo taarifa hujaisoma, hujaelewa ndani kuna nini, unasema taarifa hiyo mbaya, wananchi msiipokee. Haya, wananchi unaambiwa wasipokee, kwanza wanaijua. Ndiyo imewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, kwa maana sasa wadau mbalimbali waweze kuipokea na kuona ndani ya taarifa ya kikosi kazi imebeba kitu gani. Kimsingi tumeshangazwa na viongozi hawa na chama hiki katika tunatambua kwamba tunaamini wengi kwamba viongozi hawa wana weledi wa kutosha, lakini kupitia tamko la jana sidhani kama lile ni la chama, kwa sababu jambo kubwa kama hili kama unataka kulitoa tamko, kwa sisi vyama vyetu tunakaa vikao vya chama, kwa sababu huwezi kutolea tamko jambo zito kama hili ambalo limehusisha wadau mbalimbali. Na hapa naomba waandishi mfahamu, tunapozungumza wadau mbalimbali, wakishaingia viongozi wa dini, jambo hilo ni kubwa mno. Mule kuna shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna Fadha Kitima, katibu wa nini? TEC. Mna kamishna wa polisi, mna viongozi mbalimbali wa makanisa mengine, mna wanaharakati wengine, mna wataalamu akina Shivji wameshiriki kutoa maoni, kuna wazee wastaafu, rais, waziri mkuu Msuya nadhani na miaka kama 15 sijawahi kumuona, lakini kwenye kikosi kazi Dar es Salaam alikuja akatoa maoni. Jambo hili likipuuzwa kwa kusikiliza kachama kamoja eti ndio kenye haki ya kuonekana kwamba wakisema wao ndio jambo kubwa, nchi yetu tunaipeleka pabaya. Huwezi ukapuuza maoni na mawazo ya viongozi waliolisukuma taifa hili mpaka hapa tulipo kwa sababu zako binafsi. Tumeona hili jambo sio sawa, na tumeona sasa kama waandishi wa habari muwafikishie umma wa Tanzania kwamba jambo lenyewe ndio limewasilishwa kwa mkuu wa nchi. Sasa ndio tunakwenda katika mfumo wa kulichakata. Lakini Mheshimiwa Rais amezungumza uwazi tu, anasema maoni sio amri kwa serikali. Wengi wanakosoa kauli ile. Nani akwambia maoni ni amri? Yanakuwa amri baada ya kutungiwa kanuni na sheria. Yakiwa maoni ni maoni tu, kama maoni ya mtu mwingine. Sasa unakosoa nini kwamba rais kasema ile maoni sio? Sasa ndio unataka nini? Kwa hiyo wakati mwingine lazima tuepuke watu hawa ambao wana lugha za kuweza kutupeleka sehemu ambayo sio nzuri. Ndugu waandishi wa habari, ni wazi miongoni mwenu waandishi, jana mlikuwa kwenye mkutano ulioitishwa na Chadema kwa ajili ya kukosoa na kuwahimiza wananchi juu ya kupinga yale yaliyowasilishwa kwenye ripoti ya kikosi kazi. Tumesikiliza taarifa yao na kupitia kwa kina, na kwa hakika tunachoweza kusema Chadema wamejawa na ubinafsi, choyo na wivu mkubwa kuona Tanzania inaweza ikawa katika maridhiano huku wao wakiwa nje ya mchakato huo. Naweka nukta hapa. Wameona gari imewaka na haisubiri mtu. Treni bwana alisubiri abiria, ikishawaka lile hauwezi kudandia. Lishawaka tena treni ya umeme. Wanaona tunaachwa na mifumo iliyopo ambayo tulihisi haiwezi kufikia mwisho. Sasa inakwenda kufikia mwisho. Wanaona sasa lazima tuweke doa ili jambo hili lenyewe linakwama. Tuwape taarifa tu. Hii sio mkutano wa Bunge la Katiba ule mnaoweza kususa mkakosa theluthi ngapi. Hii sio Bunge la Katiba. Hii ni maoni ya wadau na wananchi. Haya yanakwenda kufanyiwa kazi na mtu mmoja, head of state. Lakini kikubwa, kwa nini tunasema ni choyo na wivu? Rais alipofanya ziara ya nje alikutana na makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu yetu Tundu Lissu, akakutana naye akaongea naye. Sisi hatukusema wale wana njaa, hatukusema wanatumika, lakini kilichoombwa cha kwanza kabisa na mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chadema ilikuwa ni kurudishiwa pasipoti yake na mafao yaliyokatwa, hawezi kujikimu katika maisha. Kwa nini hakumwambia rais masuala ya tume na katiba mpya?
Kama wana nia nzuri na taifa hili, ili waone hiki kilichofanyika Tanzania ni kitu cha hovyo. Anamwambia Mheshimiwa Rais, nakushukuru dadangu kwa unyenyekevu kabisa, naomba mimi sasa nirejeshewe pasipoti yangu, imechukuliwa, lakini hela zote zimefungiwa. Rais akaja akasema sitamlipa, hatuwezi kula dhuluma ya mtu. Lakini wao jambo ambalo analisimamia rais, kwa sababu wao hawamo, eti jambo hilo ni batili. Ah, jamani, jambo hilo kwa sababu hawamo ni batili, lakini ya kwao ya kumwambia mheshimiwa tufungulie akaunti, tufungulie pasipoti ni halali. Ndio maana tunasema hiki ni. Lakini nyinyi mmeshuhudia kulikuwa na kesi hapa ya mheshimiwa mwenyekiti Mbowe. Kwa nia njema tu serikali imesema kuna haja ya kuendelea na kesi. Jioni mtu anatoka magereza, jioni anakutana na rais Ikulu. Ili sawa kabisa, safi kabisa. Lakini hili kwa sababu hawamo eti ni batili. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunaomba hili mwelewe na kuhakikisha kwamba mnawafikishia Watanzania kuonyesha namna ambavyo kwa nini tunasema Chadema imeonyesha binafsi na hali ya juu, kwa kuwa ni wazi tunafahamu baada ya wadau wa siasa kukutana jijini Dodoma, chama hicho kilisusia vikao hivyo wakishutumu kuwa hawawezi kukaa meza moja na msajili wa vyama vya siasa kutafuta mwafaka. Bahati nzuri wadau wengine walishiriki na kuja na maazimio ambayo pia Chadema waliyapinga wakiwa nje ya mashauriano. Lakini mbaya zaidi, chama hicho walidai nafasi ya kuonana na rais wakijinasibu kuwa wana jambo la kipekee la kumweleza rais. Na kwa uungwana wa kiongozi wetu wa nchi, nafasi hiyo waliipata kwa nafasi tofauti. Kwanza kupitia kwa mwenyekiti wao wa chama taifa ndugu Freeman Mbowe, na pili kupitia kwa makamu mwenyekiti wao bara ndugu Tundu Lissu. Na katika vikao vyote hivyo mnatambua jambo alilokuwa wameliweka hadharani ni kutaka walipo mafao yao ya kibunge, wengine kuomba kufunguliwa akaunti zao. Kimsingi walienda kuomba maslahi binafsi na familia zao badala ya kushauri masuala muhimu ya kitaifa kama ambavyo wadau wengine wameshauri. Kwenye taarifa yao ya jana, chama hicho kinachotaka kujipa hadhi ya kuwa kiranja wa vyama vya siasa vingine hapa nchini imeonyesha dharau za wazi kwa Watanzania kwa kujidai eti ni chama kikubwa na wengine ni wadogo, huku akifahamu wazi sifa za chama kupata usajili wa kudumu na kufanya siasa ni moja ya vyama vyote vilivyopata usajili wa kudumu. Ndugu waandishi wa habari, jambo lingine tunalopaswa kutambua ni kuwa historia ya watu au taasisi makini zilizofanikiwa zinaonyesha hawakimbilii kujibu hoja kabla ya kufanya tafiti au kusoma kwa kina, tofauti na kilichofanyika na Chadema. Taarifa ya kikosi kazi ndiyo kwanza imewasilishwa juzi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bado haijawekwa hadharani. Tulitaraji chama kinachojinasibu juu ya ukubwa wake isingefanya mambo kama taasisi isiyokuwa na watu makini, kwa kuiomba hiyo taarifa waipitie, wasubiri iwekwe hadharani ndio wakosoe baada ya kukimbilia taarifa za juu. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kueleza utangulizi huo, sisi kama wadau wa maridhiano na wajenzi wa taifa lenye umoja tumepokea mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi, hususan katika eneo la kuviwezesha vyama kufanya kazi zao kwa mgawanyo wa ruzuku. Tunamtaka Mheshimiwa msajili wa vyama vya siasa atekeleze agizo la Rais na taarifa kuwa wazi kwa umma katika yale mapendekezo yote yaliyo chini ya ofisi yake msajili wa vyama vya siasa, likiwemo mabadiliko ya sheria ya vyama, kwa sababu ukisoma mapendekezo, katika mapendekezo 8 yale ambayo yamefanyiwa summary pale, kuna masuala mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa kwa ajili ya kwenda kuweka miundombinu mizuri. Baada ya kuyasema hayo, mimi niwashukuru kwa kunisikiliza, lakini pia niwashukuru viongozi wenzangu kwa kunisikiliza na kunipa nafasi hii. Asanteni na nawashukuru sana.